Mbona kinyonge sana?
Nasikitika sana ndugu yangu. Mimi kinachonisikitisha mimi, mpira wa marefa leo umeniua. Nimecheza mpira mwingi sana, ila marefa leo hawajafanya kazi yoyote, wako sita, lakini hiyo sita hiyo mimi sijaiona, hiyo sita sijaiona bana. Yaani kweli wananiudhi kweli yani.
Ifike pahala kama TFF hawana hela.
Huu mpira huu jamaa huyu mtu ni shida huyu. Huyu hajui mpira, hajui mpira. Hajui mpira, anabebwa.
Wanasema nyewe mnafurahia sare.
Sisi hatujafurahia sare.
Kutoka nje tunachangia pesa.
Sisi tumefurahia kwa sababu tumerudisha, kwa sababu watu walikuwa wameshabebwa. Ina maana hii njama ilikuwa kwamba Simba afungwe. Umeona? Ndio njama yao, lakini sisi tunashukuru sana. Vijana wetu wamejitahidi, wamejituma jinsi inavyotakiwa. Na washukuru sana wana Simba wote. Na penalti 70 na simu.
Kama tatizo ni pesa, kama tatizo ni pesa.
Basi tuna
Refari anakuwa na uamuzi wake hapo. Sisi kwa kweli anatumiza mioyo yetu. Kama huyu refari wa leo Shaili Zaili, inaonekana alikuja na matokeo tayari ndani ya uwanja. Hilo alipingiki. Kuna faulo zimechezwa ambazo kweli zinatakiwa zipigwe filimbi, lakini anaziacha. Yanga kaingia mara moja ndani ya boksi na akapata penalty moja tu hilo. Sisi tumeingia zaidi ya mara sita na faulo zimechezwa zaidi ya mara mbili, lakini tumenyimwa penalty. Kwa nini marefari wanakuwa hivi? Ushauri wangu,
Kwa hiyo hakukuwa na haja ya kuwa na marefari sita.
haina haja, haina haja, kwa sababu kama refari wa kwanza anakuwa katikati ya goalkeeper, lakini penalty inatokea yuko hapo hapo. Sijaona sababu ya kuwa na marefari sita kwenye hii mechi.
Unawaambiaje TFF sasa hivi?
Mimi nachoona TFF waangalie.
kama kawaida.
Game kila mtu ameona. Kama tatizo ni pesa, kama tatizo ni pesa, ni bora tulete marefari kutoka nje. Mashabiki wa Simba tuko tayari kuchangia kuliko huu upumbavu na ujinga. Tunapoteza muda, tunapoteza pesa, tunapoteza kila kitu. Marefari matukio ya Simba yote anaminya. Big Son penalty ya wazi kabisa ile pale. Refari atoka saikolojia. Kubwa kuliko.
Dada, kwema.
Penalti mbili. Kwema.
Okay.
Kwema.
Okay, mchezo kiujumla umeona vipi?
Mchezo wa Simba ulikuwa mzuri, lakini marefari wanatakiwa wachezeshe mpira kihaki. Tumenyimwa penalti mbili. Tunaomba Mungu, tunashukuru Mungu ametuwezesha tumepata goli la kusawazisha, lakini marefari wanatakiwa wabadilike, wasiegemee upande mmoja. Wanaharibu mpira, wanaharibu mpira. Kwa staili hii mpira wa Bongo hauwezi kuendelea. Asante.